Baada ya Wema Sepetu kuendelea kuiteka headline kwa sasa hivi katika mtazamo tofauti ambao ameendelea kulalamika ama ameendelea kumtupia lawama msanii wa Bongo Flava wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Lulu Diva, ameendelea kumlaumu ni kwa nini ameweza kumchukulia jiko lake ambalo alikuwa anajidai nalo. Kwa sasa hivi Wema Sepetu mahusiano yake pamoja na Whozu hayako sawa ama hawana maelewano mazuri. Sasa ameendelea kutupa lawama kwa Lulu Diva kivipi? Lulu Diva alikuwa ni rafiki yake Wema, ni mtu wa karibu sana, lakini kuna kitu ambacho kimetokea paka Wema Sepetu ana yani, kuna maneno ambayo amezidi kuongea kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, ni kitu ambacho kinachomshangaza. Lakini Lulu Diva paka sasa hivi tunamwona kabisa kwamba amekuja kukiri kuwa kwamba ana mahusiano na Whozu, lakini kwa sasa hivi Whozu bado hajasema chochote, licha ya Wema Sepetu kuendelea kumtupia lawama kwamba Lulu Diva anatembea na Whozu na alikuwa mtu wake wa karibu zaidi na alikuwa rafiki kipenzi, na Wema Sepetu ameweza kukiri kwamba alikuwa ni rafiki yake namba moja, aliweza kumpa nafasi ya upendeleo ambao ni kubwa zaidi. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea, yeye mwenyewe Wema anadai kwamba haelewi ni kitu gani ambacho kilichotokea. Sasa nikuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika Bongo Media, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo. Lakini nikuombe kitu kimoja, toa comment yako kuhusiana na mtazamo wako. Toa comment yako kuhusiana na mtazamo huu, unamuonaje Whozu kuendelea kumovu? Ikumbuke kwamba Whozu mpaka sasa hivi tunaweza tukamzungumzia ameweza kutembea na wanadada ambao ni maarufu, tukimzungumzia Tunda, lakini pia tukimzungumzia Wema Sepetu, hata Lulu Diva ni wanadada ambao ni maarufu sana hapa nchini Tanzania. Ni mtu ambaye anaendelea kumove tu, bado hatujajua kwamba akitoka kwa Lulu Diva ataweza kuangukia wapi. Lakini upande wa Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ameendelea kusononeka ndani ya nafsi yake, ni kitu ambacho hakijamridhisha zaidi. Nadhani Wema Sepetu alikuwa bado anahitaji nafasi upande wa Whozu, lakini na Whozu bado tunasubiri kwamba aweze kutia neno lolote kuhusiana upande wa mahusiano yake pamoja na Lulu Diva, licha ya kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba Whozu yeye mwenyewe kashakiri kwamba anafurahi uwepo, anafurahi kuwa na Lulu Diva, ama kwa sasa hivi anaenjoy zaidi mapenzi ambayo anayopatiwa na mwanadada wa Bongo Flava ambaye ni Lulu Diva. Lulu Diva hivi karibuni kwa sasa hivi hajaachia nyimbo yoyote, lakini ni mwanadada ambaye anayefanya poa. Tukianza kuzikumbuka ngoma zake kadhaa ambazo anazidi kuitumikia Bongo Flava vyema zaidi. Sasa mimi naendelea kukukumbusha kitu kimoja kwamba endelea kusalia katika chaneli yako pendwa zaidi, lakini toa comment kutokana na mtazamo wako. Una mtazamo gani kuhusiana na malalamiko ya Wema Sepetu kwa sasa hivi, kutokana kwamba bado anamhitaji Whozu katika nafasi yake na bado ni mtu ambaye anayelalamika? Inaonekana kabisa kwamba Wema Sepetu kwa sasa hivi hajiwezi kwa mshikaji, na mshikaji pia sasa hivi yeye bado hajaongea chochote tangia amemove kwa Wema. Tumeweza kuona tu kwamba mambo ni kimya kimya, ni kama kwa sasa hivi Harmonize na Kajala mambo yao sasa hivi yamekuwa kimya kimya, tofauti na hapo before. Una neno gani ambalo unaweza kumwambia Wema Sepetu ama Lulu Diva kwamba kitu alichokifanya ameweza kukosea? Huenda Lulu Diva aliweza kusogea kwa Wema Sepetu ili aweze kupata ukaribu na Whozu pia na aweze kumvuta upande wake. Sasa endelea kusalia katika chaneli yako pendwa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Usisahau kutana notification ambayo itakuwa inakuletea update kila saa, lakini pia endelea kusubscribe, usisahau kushare video hii hapa na watu kadhaa wakazidi kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea upande wa Wema Sepetu au upande wa Whozu pamoja na Lulu Diva kwamba wameweza kufikia wapi. Mimi nakuacha na video hii hapa, tuweze kukutana next video ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilichoendelea.